Ndugu zangu, kwa masikitiko makubwa natangaza kutekwa kwa mdogo wangu Rogers Yohana Ludovick. Huyu ni kijana ambaye alikuwa anajishughulisha na shughuli za M-Pesa pale Dumila. Leo majira ya saa 4 usiku ya hapa nyumbani Tanzania, nimepigiwa simu na mdogo wangu mwingine akinieleza kwamba kaka yake Rogers Yohana Ludovick majira ya saa 7 mchana kuna gari Land Cruiser, namba za gari tunazo, ilipita eneo la dukani kwake ambako anafanyia kazi, na baada ya kupita ile gari akaja jamaa mmoja akawa anajipitisha pale dukani kwake ambako anafanya kazi yule mdogo wangu. Na baada ya muda kidogo ile gari ikarudi ikapaki mlangoni kwake. Watu wa mashuhuda wanasema wale watu waliingia mle ndani kwenye duka na baadaye wakaona mdogo wangu akitoka akichukua benchi ambalo alikuwa ameweka kwa ajili ya wateja kukalia na kuliweka ndani, na baadaye akafunga milango ya ofisi yake na wakamuingiza kwenye gari huku akiwa amemfunga kitambaa. Wale mashuhuda wakampigia ndugu yangu mwingine pale Dumila, akaja wakamwelezea tukio lilivyokuwa. Ameenda ameripoti kituo cha polisi, akawaelezea tukio zima lilivyokuwa. Simu ya mdogo wangu yule ikawa inapigwa na huyu ndugu yangu mwingine, imepigwa sana haipokelewi, pigwa sana haipokelewi. Na baadaye simu ikatuma message kwamba hem, subiri kidogo na nakuja fast hapo. Na kuanzia hapo simu haikupatikana tena. Ni uchungu sana kwa sababu haya mambo sasa Tanzania sasa imekuwa ni too much. Wakati wa Magufuli haya mambo yalifanyika kwa kiasi kikubwa, lakini wakati wa Mama Samia imekuwa ni kama mara 10 au mara 100 ya kile alichokifanya Magufuli. Sasa huyu mama imekuwa ni shida sana. Watu wamekuwa wanapotea, wanauliwa. Wengine wanasema huyu mama anatoa makafara ili nchi itulie. Wengine wanasema anataka kutisha watu. Sasa hiki ambacho siasa ya CCM inakitengeneza ni kitu ambacho hatujawahi kukishuhudia. Historically, Watanzania tumekuwa ni watu wa kuishi kwa amani, kuanzia kwenye dini zetu, Wakatoliki, Wakristo, tumekuwa tukishirikiana na Waislamu na dini nyingine, licha ya tofauti hizo kuwepo, kwamba bado watu tulijuana kwa ubinadamu wetu, kwa vyama vyetu. Mimi nimesoma shule na marafiki wana CCM, nimesoma shule na marafiki ambao ni Wakatoliki, ni Warokole, na tukila pamoja, tukifurahi pamoja, tukicheza pamoja. Lakini hiki ambacho CCM inakitafuta cha kuruhusu ndugu zetu kupotezwa, kutekwa, sisi tumekuwa tukiripoti matukio haya, lakini hakuna chochote kinafanyika. Ni mambo mabaya sana nchi inajaribu kutengeneza. Kuna muda utafika wananchi hatutakuja kuripoti polisi. Kuna muda utafika wananchi tutaamua kufanya mambo ambayo hatutakuwa tunakubali yaendelee kufanyika. Hatutaruhusu ndugu zetu waendelee kupotea. Na kuwapoteza ndugu zetu haimaanishi kwamba sauti zitazimwa za kulinda na kutetea haki. Tutasema, tutakemea, Huko nyuma ziko serikali ambazo chini ya CCM zilikuwa zikiingia zinalinda uhai wa watu, na serikali yote duniani ni wajibu wake mkubwa ni kulinda uhai wa raia na mali zake, na hiyo iko kwenye mikataba huko nyuma kwenye mambo ya social contract, kwamba tulikubaliana kwamba serikali tutaichagua, tutailipa kodi, tutachangia michango mbalimbali kwa serikali ili kusanye lile fuko, na lile fuko litusaidie sisi kwa ajili ya ulinzi wetu sisi na mali zetu, uhai wetu, tupate huduma kwa sababu tumezilipia za maji, barabara. Lakini sasa watu wachache wamekuwa wakifurahia matunda ya jasho letu kujinufaisha wenyewe, na pale ambapo sauti zinavyopazwa kwamba kuna mambo yanatokea ambayo sio sawasawa, hawa watu wamekuwa wakitumia mkono wa chuma kunyamazisha sauti hizo. Sasa wameenda mbali, wanachukua hadi wana CCM wenzao. Hiki kitu hakikubariki, na kama ni makafara watu wanatoa ili waendelee kukubalika, wajue kwamba wanatuumiza sisi wenye ndugu. Natoa wito watu wote waliopotea, kama wamefungwa kama wanavyosema baadhi ya maeneo mbalimbali, waachiliwe, kwa sababu ndugu tuna maumivu. Lakini pia natoa onyo kwa uongozi wa Rais Samia kwamba hiki anachokipanda kitaitafuna damu ya kizazi chake. Hatutakubali kwamba wewe umekabidhiwa madaraka halafu watu wanauliwa, watu wanapotewa, hakuna sauti inayokemea, hakuna inayokanya, mahakama ziko kimya, bunge liko kimya, halafu eti tukubali. Hicho hatutakubali. Lakini pia nataka nimkumbushe ndugu Samia kwamba yapo matukio mengi ameyafanya ambayo ni mabaya sana kwa taifa letu. Sasa ili asiendelee kuwachukiza wananchi, aachie watu wale, aachie kina Soka, aachie kina Mdude Nyagali, achie yule kijana aliyechoma picha yake, amwachie ndugu Humphrey Polepole, amwachie mdogo wangu Rogers, acha mwachie Tundu Lissu. Hatua tuliofikia sio hatua tena ya kukaa mezani tuzungumze, ni hatua ya wewe kurudi nyumbani kwenu ukampikie mmeo, basi tuachie nchi yetu. Ulikofika inatosha, tuachie nchi yetu, inatosha mama. Umeharibu nchi, umetuvuruga. Ule mshikamano tuliokuwa nao kama Watanzania umeuharibu. Watu wanasema eti wewe ni Muislamu. Uislamu unasema kwamba roho moja ikipotea, roho moja, ukiua roho moja ni sawa na kuua the entire humanity katika ulimwengu. Sasa hebu fikiria ni roho ngapi ambazo zimeondoka chini ya uongozi wako wewe Samia. Na kusihi sana waachie ndugu zetu. Asante.
Tunajua fika kwamba wewe hukuchaguliwa na wananchi, ilitokea bahati ya kuwa mwingine alipita mbele za haki, wewe ukapewa hii nafasi. Kwa hivyo wacha wananchi wakuchague kwa ile njia ambayo tunajua kuwa ni mwafaka, kama kweli wajiamini kuwa utapewa tena haya mamlaka. Lakini unapokwenda kutishia wananchi wako, kutishia wananchi jirani, ni kwamba wewe mwenyewe hujiamini. Na mama, watuaibisha.
Samia, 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 hiyo kesi ya Lissu unayotaka kuficha kwenye mkundu wako Samia, kwenye matako yako, kwenye kinembe chako, unataka nini? Unataka Lissu akufile? Unataka Lissu akutombe? Au unataka Lissu akunyee mdomoni? Haraka sana iwezekanavyo, tunataka kesi iwe wazi. Kuma na mamako na Kikwete, kuma nyoko zenu mbwa kabisa nyie. Yaani tunaombaga mje mnyongwe, mnyongwe hadharani, mbwa kabisa.
Haiwezekani hiyo kesi mifanye kwamba sijui, yani Lissu kafanya kitu gani mpaka mfiche au wanani mashahidi? Kesi iko wazi, mnaficha kivipi kama sio uonevu? Jamani, mwaka huu tutawapa makavu Samia kumanyoko, kumara bibi yako, kumashangaza, kumara shangaza, kumara mjomba wako na Kikwete na familia zenu. Rais atakaye kuja kuwa madarakani atawanyonga nyie na familia zenu wote, mbwa takataka kabisa nyie, kama mlivyomfanyia nani Babu Seya. Babu Seya amemweka jela, ametoka pale ni mzee maskini, Mungu hata hajielewi. Na Seya mtoto wake na watoto wake mmewafunga watoto ambao hata hawana hatia, kisa eti babao kamtomba mwanamke wa Kikwete. Sasa ngojeni niwaambie, mjue kabisa Lissu hajataka kumtomba huyo Samia. Samia ametaka kutombwa na Lissu. Lissu hawezi kumtomba huyo malaya mbovu mwenye kinembe cha kumnuka. Mumuachie haraka sana iwezekanavyo. Tunatumia maneno makali machafu kwa ajili ya wewe Samia kumara bibi yako. Mumuachie Lissu kabisa. Hiyo kutaka sababu kutaka kumnyonga, mkanyonge watoto wenu na vizazi vyenu, mbwa nyie. Tumewachoka, tumewachoka, tumewachoka tena. Hatunyamazishwi, sinyamazishi. Na mkisema tena hii akaunti yangu tena mfanye wa Tanzania wasione, nitafungua akaunti hata 200 kidogo kwa ajili yenu, takataka za jamii. Nyie ni mbwa, ni hanisi, ni mafala. Kikwete ni fala, Samia ni fala. Kwa vile mnafirana mbwa takataka nyie na watoto wenu, mnataka kufunga Lissu kifalafala. Wekeni tuone kesi wazi. Wekeni kesi iwe wazi, mafala nyie. Tunanyie kumara bibi yenu, tunanyie matango kwa shangazi yenu. Hatuachi. Eti mkaanza kuogopesha, nyie mko kwenye mitandao mnashindwa kukamata hao mamburu. Majambazi mmeofuga, we Kikwete, we Samia. Mnamkalia Lissu ambaye mmetaka kumvunja kiuno, sasa hivi anatembea ni kilema. Lissu ni kilema kwa ajili yenu. Kikwete umetaka kumvunja kiuno Lissu, kumuua, lakini imeishia kumvunja kiuno. Matakwa shangazi zenu kabisa nyie, mbwa kabisa. Sasa hivi uchaguzi mnachagua watu wenu kabisa, mbwa nyie. Fara kabisa kumanyoko zenu. Nitawapa maneno makali tena makali makali sana kumanyoko zenu, mbwa kabisa. Tunawezaje kuendelea kuacha Abdul na Mafele wawe wa Tanzania wenzetu na Samia na Kikwete na Paul Makonda? Tunawezaje kuendelea kuongozwa, kuuawa na hawa watu wananchi? Inawezekana vipi? Hao hao polisi ambao Mafele anashirikiana nao kuteka watu na kuua. Akikushtukia kidogo anakuua. Akikushtukia kidogo wanakufungulia kesi. Wanasema huyu alijifanya polisi. Unavuliwa mkanda, unaswekwa ndani. Ni polisi. Kwa hiyo nyemba polisi mnaoshirikiana na Mafele kuua watu na kuteka. Mafele hamko salama na nyie. Hamko salama pia. Ni dakika 2 anawageuzia ubao. Yaani hana msalie mtume. Na Mafele yuko matakoni mwa Abdul masaa 24. Hata Abdul akimwambia ramba lolo, mkae mnajua Mafele analamba lolo la Abdul. Abdul analamba kon ya Mafele. Wanafilana, nimepata taarifa. Wanachukua hoteli wawili, wanaenda wawili, wanachezeana huko nyuma matako, wanafilana, wanakojoreana. Unasikia kwamba Li Abdul nikojole huko kojosto wenje hilo lima nani Li Abdul Mafele nakuja nakuja tena, likigeuzwa lingine, vipi tena vipi, nakuja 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 baby nakuja, ingiza yote baby. Anashindiliwa Mafele kama ana akili nzuri. Abduli, acheni tabia za kufilana. Yaani nyie muue watu, mfilane, mteke watu. Jamani, taifa la design gani hilo?
Ni tabia zenu za kiboya, na nitakupigilia pale pale ambapo panakuuma wewe Abdul. Kumara mama yako. Mimi ndo lecho dangu. Haya, pasua simu. Haya, nichomoe kwenye simu. Unasema tamani kunichomoa kwenye simu, nichomoe kwenye simu. Unatamani kungekuwa na gharama yoyote kulipwa ili mtu namchukua kwenye simu na mchomoa. Unasema kwamba unaweza. Hiyo haiwezekani. Wewe tulia upate makavu yako. Makavu yako ni huo ujangili wako, uuaji, uibaji pesa za serikali. Mafisadi wakubwa na mama yako. Na huyo wanu dadako malaya mbovu. Ni changudoa mbovu kaenda kuzaa nje ya ndoa, malaya mtoto wa kwanza. We mtoto wa kwanza jua huyo mamako wanu ni changudoa mbovu kazaa na mwanaume nje. Babako sio huyo. Msemaji si wa serikali, msenge baridi na yeye asiyedinda. Ndo mimi nichomoeni kumanyoko. Hamna cha kunifanya, mnakuja Japani kuja na wasubiri. Airport ile pale. Hampiti kumanina.
Ametendesha mpaka leo bado yuko hai, bado yuko okay, hajatekwa na bado hajatolewa kwenye jeshi. Ni hilo. So anyway, nilikuwa nataka kurudia ile warning niliyotoa kwa wanajeshi wetu wa bara. Tunaomba, nawaomba muwe makini tarehe 29. Muwe makini na mipaka ya bara. Yaani sio tu tarehe 29, even before tarehe 29, muwe makini na mipaka ya bara kwamba kusiwe na wanajeshi wowote wa kutoka Zanzibar au polisi kutoka Zanzibar, kwa sababu Kimama amesha realize kwamba nyinyi wanajeshi na polisi hamtoua ndugu zenu. Hiyo ameshaambiwa, hamtoua ndugu zenu. Sasa anafikiria njia nyingine yoyote. Kwa hiyo hatuwezi kujua atafikiria kitu gani. Kwa hiyo tunaomba jeshi muwe on the lookout kwamba tarehe 29 Watanzania watadili na polisi wa bara tu na sio outside forces. Anyway, yeah, Watanzania, kingine cha mwisho, Watanzania, hii tumeshamla ng'ombe, tumebakiza mkia. Maana kuna wengine wachache wenu nimeona kama vile mnaanza kuvunjika moyo, sio mnaanza kuwa wanyonge. I say, hii haina kutia huruma. Hii haina unyonge, haina. Hapa kuna mawili tu. Tarehe 29 tunakomboa nchi au wanatuua. Wataamua wao. Lakini haina kutia unyonge, haina kupoa. Okay. Tumeshamla ng'ombe, tumebakiza mkia ndugu yangu, tunashinda. I wish you guys mngejua how close we are to winning. We are winning. Hakuna mtu ambaye hawin akiwa nyuma yuko na jeshi. Hakuna anaye lose ndugu yangu. Tuna win. Samia tunamwondoa tarehe 29. Let's just stay focused. Stay focused, tuachane na madrama ya wasanii, sijui ma challenge, sijui maushenzi yao yote, sijui wameachana. Tuachane na huo upumbavu wao. Stay focused.
Tunawezaje kuendelea kuacha Abdul na Mafele wawe Watanzania wenzetu na Samia na Kikwete na Paul Makonda? Tunawezaje kuendelea kuongozwa, kuuawa na hawa watu wananchi? Inawezekana vipi? Hao hao polisi ambao Mafele anashirikiana nao kuteka watu na kuua. Akikushtukia kidogo anakuua. Akikushtukia kidogo wanakufungulia kesi. Wanasema huyu alijifanya polisi. Unavuliwa mkanda, unaswekwa ndani. Ni polisi. Kwa hiyo nyemba polisi mnaoshirikiana na Mafele kuua watu na kuteka. Mafele hamko salama na nyinyi. Hamko salama pia. Ni dakika mbili anawageuzia ubao. Yaani hana msalie mtume. Na Mafele yuko matakoni mwa Abdul masaa 24. Hata Abdul akimwambia ramba lolo, mkae mnajua Mafele analamba lolo la Abdul. Abdul analamba kon ya Mafele. Wanafilana, nimepata taarifa. Wanachukua hoteli wawili, wanaenda wawili, wanachezeana huko nyuma matako, wanafilana, wanakojoreana. Unasikia kwamba Li Abdul nikojole huko kojosto nje. Hilo lima nani Li Abdul. Li Mafele nakuja nakuja. Tena likigeuzwa lingine. Vipi tena vipi? Na Nakuja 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 baby nakuja. Ingiza yote baby, anashindiliwa Mafere kama ana akili nzuri. Abduli, acheni tabia za kufilana. Yaani nyie muue watu, mfilane, mteke watu. Jamani, taifa la design gani hilo? Acheni tabia zenu za kiboya. Na nitakupigilia pale pale ambapo panakuuma wewe Abdul. Kumara mama yako. Mimi ndo lecho dangu. Haya, pasua simu. Haya, nichomoe kwenye simu. Unasema tamani kunichomoa kwenye simu, nichomoe kwenye simu. Unatamani kungekuwa na gharama yoyote kulipwa ili mtu namchukua kwenye simu na mchomoa. Unasema kwamba unaweza. Hiyo haiwezekani. Wewe tulia upate makavu yako. Makavu yako ni uo ujangili wako, uuaji, uibaji pesa za serikali. Mafisadi wakubwa na mama yako. Na huyo wanu dadako malaya mbovu. Ni changudoa mbovu kaenda kuzaa nje ya ndoa, malaya mtoto wa kwanza. We mtoto wa kwanza jua huyo mamako wanu ni changudoa mbovu kazaa na mwanaume nje. Babako sio huyo. Msemaji si wa serikali, msenge baridi na yeye asiyedinda. Ndo mimi nichomoeni kumanyoko. Hamna cha kunifanya, mnakuja Japani kuja na wasubiri. Airport ile pale. Hampiti kumanina.
Mafere huyo kanunuliwa nyumba Masaki. Bonge bonge la house. Huyo msenge huyo Mafere. Huyo Choko Mafere amenunuliwa tena nyumba si wapi? Hapo karibia na Slipway, maeneo ya Slipway. Mafere kanunuliwa pia house. Wanakwambia pesa anazopata IGP haingii ndani Mafere. Na ndio maana vyeo vinapanda kwa kuua na kuteka. Nimeonyesha kuna nyumba ambao wanajenga pale karibia na hiyo nani ya Nyerere pale. Wale wanaojenga pale ni polisi, wale ni polisi. Lakini ile nyumba anayojenga pale ni kwa ajili tena wakiteka watu wawe wanawaweka pale kwenye ile nyumba. Na kuna nyumba hapo nimeposti, lakini haitaki, sijataka kuonyesha wale mafundi. Nimekata mafundi walikuwa wanaonekana. Kwa hiyo nikaona kwamba na wale mafundi ni mapolisi wanaojenga pale. I say hii nchi ni ngumu sana. Nchi ni ngumu sana. Nikwambia ni ngumu na maanisha. Hawa watu ni mnyororo mrefu na wamepeana peana vyeo vyao viko juu juu hapo. Yaani vyeo vyao viko juu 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 hapo ndio wanafaidika sana sana sana. Sana. Ukinyanyasa upinzani unapandishwa cheo, mshahara unaongezeka. I say. Mambo ya mahakamani, hakimu wote wale waliopangwa pale wote ni Samia kapanga na Kikwete. Hakimu, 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 watu gani, watu gani, watu gani, hivi na hivi na hivi. Mafere amesimamia pale, anapewa mshahara mkubwa sana pale mahakamani. Na huyo mwenzake nani, nitaangalia jina. Lissu anakuambia hana kosa, ni mtandao wa Samia na Kikwete kumdhibiti, kwa sababu ameshaona kabisa ni mtu ambaye anaweza kuchukua nchi. Kwa hiyo na matusi yale maneno yanamuumiza Samia. Unajua nani Lissu anaongeaga yanafanyaga na kuwa hayuko.
Watanzania, hiyo familia imetumaliza Tanzania. Tunadai haki zetu tarehe 29 kinaeleweka. Kitu ambacho ningeweza kumwambia Samia, kama unajipenda bado unataka kula ugali ukasogeza miaka mbele, achia kiti cha urais. Wewe ni haramu. Wewe ni haramu. Tena sio haramu kidogo, wewe ni haramu.